Dada wa taifa Mange Kimambi ameliamsha dude. Tunaposema kwamba ameliamsha dude, maana yake ni kwamba wale wenyewe ambao wamezungumzwa sana na Mange Kimambi wamefunguka macho, wamefunguka masikio. Nadhani sasa hivi ubishi umewekwa pembeni. Kwa hiyo wameamua kulifanyia kazi lile ambalo dada wa taifa amelizungumza sana. Kama unakumbuka vizuri, kuna story tumeweka hapa pia Nyuki Media, so unaweza kucheki na story zilizopita nyuma, utakutana nayo. Ni kuhusiana na ile posti ya Mange baada ya Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo za BET, so akaweka posti kwa ajili ya kumpongeza na kumshauri pia kama mdogo wake, na kwenye ushauri wake alijikita zaidi kwenye ile listi ambayo ilisemekana kwamba ni listi ya Forbes. Though haikuwa listi ya Forbes, ilikuwa ni listi ya moja kati ya blogs kubwa sana Nigeria ambayo iliamua yenyewe kuandika na kutoa listi ya wasanii 30 matajiri Afrika, na Diamond Platnumz akawa katika nafasi ya 28. Na unafahamu kwamba Diamond Platnumz pia alipata nafasi ya kuposti pia na kuambia Forbes kwamba next time wamgoogle vizuri waweze kujua utajiri wake kabla hawajamweka kwenye listi mbovu ama listi ya kipumbavu ya Forbes. So dada wa taifa Mange Kimambi akaingilia kati hilo na akaposti kama kumshauri Diamond, na hasa alimshauri kwenye lifestyle yake na namna ambavyo amekuwa akijiweka wazi ama akijionyesha kupitia Instagram account yake. Alizungumzia magari ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiendesha. Sawa, sote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana ma VX haya ama ma V8, lakini pia ana BMW moja X6 ambayo of course amekuwa akitoka nayo mara moja moja. Kwa hiyo Mange anajaribu kumshauri Diamond Platnumz na kumlinganisha yeye pamoja na mastaa wengine wa Nigeria ambao maisha yao kwenye Instagram yamekuwa yakionekana wazi kwamba ni maisha ya kitajiri kwa sababu ya zile shoppings ambazo wamekuwa wakizipiga, maduka ambayo wamekuwa wakiingia, lakini pia mandinga ambayo wamekuwa wakipush. Na akatoa mfano magari ambayo wamekuwa wakisukuma sana ni ma Rolls Royce na magari mengine makubwa makubwa kama vile ma Bentley na magari mengine kama Mabugatti na mengine. Sawa. Na akatoa mfano akasema kwamba huwezi kujikuta kwenye list ya Forbes huko kwenye tano bora wakati wewe gari ambazo unaendesha ni gari za Japan. Na of course sote tunajua kwamba gari za Japan mara nyingi zinadharaulika sana, hasa kwa matajiri mabilionea ambao wao wamekuwa wakiendesha magari hasa mengi ya Kimarekani na katika nchi zingine za Ulaya. Sasa inavyoonekana ni kama ili somo limewaingia hivi, kwa sababu leo masaa kama matatu hivi yaliyopita kupitia Insta story yake Sallam SK ameposti video ikimuonesha akiwa kwenye showroom ya Rolls Royce, au sio bana, akiwa kwenye showroom ya magari ambayo of course ukionekana nayo wewe kama artist, of course lazima watu wataanza kuhoji na wataanza kujiuliza na wataanza kukuweka sasa katika ile listi ya mabilionea ama matajiri sana. So ni kama wameamua kuchukua ule ushauri wa Mange Kimambi. Video yenyewe ni hii hapa. Sawa, video yenyewe ndio hiyo ambayo umetoka kuiona sasa hivi hapo, na ni video fulani fupi tu, na nadhani sasa Diamond Platnumz anakwenda kumiliki gari ya ndoto zake, kwa sababu miaka kama mitano hivi imepita Diamond Platnumz ashaye kumention Rolls Royce kama gari ya ndoto zake na kusema kwamba sasa imefikia stage ama imefika hatua sasa ni gari ambayo anatakiwa kuimiliki, na sio tu kuimiliki, lakini pia awe na driver wake ambaye atakuwa anamuendesha na nini, sio tena awe tena anaonekana yeye anaendesha gari mwenyewe peke yake, si ndio? Mtazamaji, sijajua una mtazamo gani kuhusiana na hii story. Unadhani pengine ushauri wa Mange Kimambi umefanyiwa kazi? Na kama umefanyiwa kazi, unadhani pengine kumbe Mange amekuwa sometimes akizungumza mambo ya msingi, though watu kama wamekuwa wakimchukulia poa hivi wakati mwingine? Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele, kwa sababu hii ni Nyuki Media.